Afadhali nimekukuta hapa, nilikuwa nakutafuta sana. Hivi wewe, maisha ya mume wangu unataka kuyaharibu? Unamshauri vitu gani Bwana Nantes? Eti wewe ni kama mshauri mkuu wa Bwana Nantes kwa sasa. Nasikia umechukua nafasi ya mume wangu. Nikwambie tu, kama niliweza kukutoa nyumbani kwangu, hapa hutokaa muda mrefu. Na nikwambie hicho ambacho unakipanga dhidi ya bwana yangu, nakwambia tena, utaumbuka. Kumbuka Bwana Nantes na mume wangu wamekuwa marafiki kwa muda mrefu. Wewe ni nani? Ni takataka tu kama zilivyokuwa takataka nyingine. Unataka kuingia katika maisha ya mume wangu na kuyaharibu, halafu unategemea mimi nikae kimya tu hivyo? Tobias, nitakupoteza, nitakupoteza na hakuna mtu atakaye kutafuta, kwa sababu hakuna mtu huwa anatafuta maskini. Utakuwa tu umekufa kama takataka nyingine. Kaa mbali na mume wangu.
Hebu subiri kwanza. Unajua nimekuvumilia sana ulipokuwa nyumbani kwako. Unafikiri hapa huko nyumbani kwako? Eti hivi unafikiri ule upumbavu na upuuzi ulionifanyia nyumbani kwako unaweza ukaufanya kila mahali? Bwana Nantes ni bosi wangu na ananiamini sana. Hata kama namshauri, lakini namshauri kwa mazuri. Sasa unataka nini? Unataka uchukue nafasi yangu na kuwa mshauri wa Bwana Nantes? Haiwezekani bwana. Kwanza mume wako ni mwizi. Nikwambie tu, anajali maslahi yake binafsi, hajali huzuni na uchungu aliokuwa nao rafiki yake. Halafu kama unafikiri hapa ni nyumbani kwako, maadamu utakuwa umekosea sana. Naenda tu nyumbani kwako, naenda kae na yale maua yako ambayo ulikuwa unayaona ya thamani kuliko binadamu yoyote ambaye anakuja nyumbani kwako. Wachana na mimi Tobias, kwa sababu hata mimi nina upande wa pili ambao usingependa kuujua. Umesikia wewe mwanamke?
Hey, yaani wewe leo wakuniambia hayo maneno, wewe wakuniambia hayo maneno kweli? Maskini akipata matako mwambulia mbwata. Wewe wakuniambia hayo maneno Tobias, umeota mbawa sasa. Unaona unaweza kumjibu mtu yoyote hivi, hata heshima hauna. Ha, Tobias, nadhani unatafuta ligi na mtu usiyemweza. Sikiliza nikwambie, unaonaje nikamwambia Bwana Nantes wewe ni mwizi, ni kibaka, uliniibia mamilioni ya pesa. Unafikiri bado ataendelea kukuamini na kukuweka hapa? Sikiliza nikwambie Tobias, huu mziki ni wa matajiri. We una nini? Unamiliki ndevu na hizo nguo nzuri ambazo umejua kuvaa. Sasa unajiona kama na wewe umeshakuwa kama sisi, kumbe haiwezekani. Nikwambie tu Tobias, kuwa makini na maneno yako, kwa sababu wakati unalia utalia kilio cha samaki baharini ambacho hakuna mtu ambaye atakaye.
Sikiliza nikwambie madam, mimi sitishiki katika haya maisha. Nimeshatishwa sana na nimeshanyanyasika sana. Kuna wakati mwingine nilishindwa kujisimamia hata mimi mwenyewe, nikiogopa hapa na pale. Lakini nikwambie tu, mimi sio mjinga kama unavyofikiria. Najua nyinyi na mume wako, wewe na mume wako mtakuwa ni waovu. Kuna kitu ambacho mnakificha. Kwa nini hamtaki Bwana Nantes afanye anayoyataka? Sasa sikiliza nikwambie, Bwana Nantes atafanya kile kinachostahili na hakuna mtu ambaye atamfanya kitu chochote, hata wewe madam na huyo mume wako. Nikwambie tu, Tobias ni rafiki ambaye huweza hata kujitolea maisha yake kwa ajili ya rafiki yake, lakini hayuko katika kuzima taa ya rafiki yake, hayuko kumwona rafiki yake akiwa na uchungu, kwa sababu hiyo sio kazi yangu mimi. Halafu wewe mwanamke, kaa mbali na mimi, kwa sababu uchungu ambao uliwahi kunisababishia bado sijausahau. Maya, kwa nini umefanya yale uliyoyafanya? Ina maana wewe ndo umekuja kuniwekea vile vitu pale katika ofisi yangu ili nikutwe kwamba mimi ndo ambaye nina matatizo. Hivi Maya, hukubali kuachika? Sikiliza nikwambie, hapo ndipo mnapotofautiana na yule mwanamke Andora. Nikwambie tu ukweli, yule Andora ni mwanamke ambaye ni mstaarabu, sema tu yeye ameshaolewa, na hakuna mwanaume mwenye akili timamu anaweza kumwacha Andora kwa jinsi alivyokuwa na nidhamu na anaweza kupigania familia yake. Sio vitu ambavyo unavyovifanya wewe, na sijutii hata mara moja kuweza kutembea na Andora. Maya, tambua, naweza nikakuondoa katika hii kazi. Mimi ni bosi wako, wacha kunifanyia vituko vya hapa na pale. Eh? Ulichokuja kukifata hapa ni kazi na sio kumfata John. John ulinikuta kwa bahati mbaya tu, unatakiwa uelewe hilo, na tayari mapenzi yalishaisha.
Hivi.
Hivi wewe una akili timamu kweli? Unamwambia nani hayo maneno? Ni mimi Maya. Ungekuwa unajua kwamba mapenzi yameisha usingeanza kutembea na mimi. Mwanzo ulivyoanza kutembea na mimi na kuanza kuniambia kwamba utafanya hiki, utafanya kile, utafanya kile. Leo ndo unaona kwamba kwa sababu umempata nani? Andora. Sasa nikwambie, damu litakutoka kwa sababu mimi sitokuacha upumue hata mara moja. Na hii kazi tutakosa wote. Niko tayari kukosa kazi. Najua nitapata tu kitu kingine cha kufanya huko. Wewe mwanaume, sijui utapata kitu gani. Joni, hauwezi kunisaliti tu hivyo kwa ajili ya yule mwanamke ambaye umemkuta na umemwona hapo hospitali. Halafu unanifananisha na yule mwanamke na unadiriki kabisa kusema yule mwanamke ni mzuri kuliko mimi. Eh? Unadiriki kabisa kuniambia mbele ya uso wa macho yangu kana kwamba mimi ni takataka. Sasa nikwambie baba, hii takataka itakufanya maisha yako yatakuwa takataka zaidi mpaka pale utakapoamua kujishusha na kuwa na mimi kama kawaida.
Kwa nini unakuwa king'ang'anizi wewe? Ni kitu gani ambacho usichoelewa? Hauelewi kuachika, hauelewi kuachika. Sisi achana na hayo tuliyopitia. Sisi ni madaktari, tunatakiwa tuisaidie jamii na sio hayo unayoyafanya. Nikwambie tu, mimi kwa taarifa yako, nina kliniki yangu ambayo itaniingizia a lot of money. How about you? Huna chochote zaidi ya kumiliki uwanja na hiyo takataka unayopaka huku unakuwa kama ngedere. Huna kitu kingine ambacho unaweza ukanishawishi nacho, na hizo takataka ulizojipaka kama ngedere, naelekea John, nimeshazichoka. Nataka mwanamke ambaye nikiamka asubuhi namuona kama alivyolala na sio wewe. Tena nikwambie tu, hauwezi kuwa na mimi Maya hata dakika moja. Siwezi kuingiza nyumbani kwangu mtu wa aina hiyo hata mara moja. Nadhani umenielewa hilo na sitorudi nyuma.
Unasema nini Joni? Unasema nini Joni? Usinichanganye mimi, usinichanganye hata mara moja. Nakwambia tutaona, tutaona, tuko hapa hospitali, nakwambia tutaona. Usinitukane mimi wazi wazi kabisa. Yaani unadharaulisha mimi eh? Joni, nitakukomesha. Karibu, habari ya kwako? Ulikuwa unahitaji msaada gani katika ofisi yetu? Nimekuja kuzungumza na mume wangu, anaitwa Wilfred, ni meneja katika hii kampuni. Nadhani umenielewa. Sihitaji msaada, nahitaji mazungumzo na mume wangu, na unaweza ukamwambia kwamba mke wake amefika na yuko hapa, anajua ni nini cha kufanya. Mami, hizi ni ofisi za watu, zina taratibu, lakini bosi hajaniambia kwamba alikuwa anataka kuonana na wewe. Na by the way, bosi alitoka, ameenda sijui kwenye mkutano wapi. Hakumpigia simu ama nyumbani kulikuwa hamna maelewano mazuri? Tafadhali naomba umpigie kwanza simu ili uweze kuzungumza naye, ujue mahali alipo kwanza, kwa sababu hapa ofisini hayupo. Pole na samahani. Unasema nini? Vikao vyote vya mume wangu navijua. Wewe ni kama nani? Eti wewe si kama tu ni mtu ambaye umewekwa hapo unalipwa kiasi cha kupokea watu wageni na kuwaingiza sehemu wanapotakiwa kwenda, halafu umekaa hapo unanijibu kwa dharau. Sikiliza nikwambie, mimi ni mke wa bosi wako, sio takataka. Nimekwambia nimekuja kumuona mume wangu na hicho ndo nilichojia hapo. Hivyo vingine unavyoniambia sivielewi. Nimpigie simu ya kazi gani eh? Kama najua hapa ndo mume wangu anafanya kazi, hajaniaga kama kuna kikao anaenda. Naomba uniitie, manake sina maneno mengi, ofisi itachafuka hii. Anti, wacha nikwambie. Umesikia anti? Nina miaka mingi sana hapa katika hii kampuni, na nikwambie tu, ofisi zina taratibu zake. Hapa hujaja nyumbani kwako ambapo unaweza kukutana na mume wako jikoni, sebleni, chooni, sehemu yoyote. Umekuja katika ofisi za watu. Nimekwambia mpigie simu, hajaacha kitu chochote ambacho kinasema hapa mke wake akija afanyiwe. Hiyo sio ofisi ya mume na mke. Tafadhali, hii ni kampuni na mume wako ni manager tu na sio bosi mkubwa. Nadhani umenielewa. Naona tu unanipotezea muda. Wacha nienda na shughuli zangu. Huyu Wilfred naye ameenda wapi? Yaani angejua hii ofisi ilivyoniuzi. Huyu mwanamke anadharau sana. Usikute hapa kuna mambo yanaendelea. Inawezekanaje mtu anamjibu mtu vibaya namna hiyo? Nakwambia nitakaondoa katika kazi. Ngoja apite hapa bwana Nantes. Anawekaje mtu asiyejua kupokea wageni vizuri? Hana kauli nzuri katika mdomo wake. Yaani ananijibu tu hivyo wakati mimi ni mke wa bosi wake. Hey.
Hanijui vizuri utakataka. He, niambie vipi huko kunaendeleaje? Ni mipango gani ambayo inaendelea? Sitaki unifiche chochote na usifikiri kwamba mimi unaweza ukaniseti. Haiwezekani. Kuna watu ambao wanakuangalia. Sasa ukinidanganya utajua namna gani ambavyo nitakavyodili na wewe. Haya, niambie, dadako amepanga kitu gani na shemeji yako? Kuna kitu gani ambacho wanataka kukifanya kwa sasa? Nataka nielewe taarifa zote, kwa sababu hizi taarifa zitanisaidia kwa kazi ninayoitaka. Kiukweli siwezi kufanya hivyo, tayari tumeshakubaliana. Kwa sasa hivi wanapambana ili bwana Nantes asiende mahakamani. Sijui walimkosea naye bwana Nantes, kwa hiyo wanaogopa akienda mahakamani siri zao zitafichuka. Kwa hiyo inaonekana huyo bwana Nantes ana siri nyingi za dada na shemeji. Halafu kitu kingine tena ni kwamba wanataka kumwondoa. Kuna kaka anaitwa Tobias, anaonekana amekuwa kizungumkuti na amekuwa akimshauri huyo bwana Nantes. Kwa hiyo wanataka wamteke, wamtoe katika maisha ya huyo bwana Nantes. Kwa sasa ninachokijua ni hicho tu, sina kingine ninachokijua. Tobias yuko wapi? Na huyo bwana Nantes ni nani? Anafanya wapi kazi? Nawezaje nikampata? Ni hivyo tu nataka kujua. Ninachojua ni kwamba bwana Nantes anafanya kazi na shemeji, sijui kwenye kampuni gani huko mjini, lakini pia Tobias ni dereva wa bwana Nantes. Ina maana dereva atakuwa na siri nyingi. Labda sasa uanze kumtafuta, kuwatafuta hao, watakusaidia zaidi. Nadhani nimeshakueleza vya kutosha. Naomba niondoke kabla dada hajarudi. Sawa basi, hakuna shida. Ukisikia kitu kingine usiache kuniambia. Unajua mahali pa kunitoa, na usipange kunigeuka. Nitakubadilikia kama mbogo, yani hutoelewa.